Gani mtazamaji na msikilizaji wa Serengeti TV, leo ni Oktoba 14, 2021. Hii ni meza ya magazeti na mimi naitwa Frank. Lakini leo katika meza ya magazeti ni na gazeti la Uhuru, na gazeti la Habari Leo, na gazeti la Jamvi la Habari, Majira, Mwananchi na gazeti la Mwanaspoti. Lakini kukumbusha tu kwamba leo ni siku ya kumbukizi ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye maadhimisho hayo leo yanafanyikia pale Chato, huku akiweza kumbukizi pia ya kuwaenzi wa mashujaa wetu wa taifa letu, akiwa pia rais wa Jamhuri ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alifariki hivi karibuni, Magufuli, Rais John Pombe Magufuli, ambaye pia tunamwenzi leo katika kujumuisha siku ya Nyerere Day Oktoba 14. Naam, gazeti la Uhuru hapa linasema Rais Samia atikisa. Atikisa wapi? Mimi na wewe hatufahamu. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini anasema kwamba Dr. Mwinyi alonga Irene Mwasomola na Christopher Kusa. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru. CCM itaendelea kuwa chama bora imara Afrika. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Lakini pia anasema Ndumbaro aanika matumizi ya bilioni 90.2 za IMF. Ukurasa wa 3 utakutana na taarifa hiyo. Dr. Mpango aagiza bwawa la Nyerere likamilike kwa wakati. Ukurasa wa 3 utakutana na taarifa hii ndani ya gazeti la Uhuru. Kwa gazeti la Habari Leo, taarifa ambayo iko hapa juu nasema Tanzania ipo imara miaka 22 bila Nyerere. Hii ina maana kwamba taifa inaendelea kuwa imara baada ya miaka 22 kupita tangia baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alipofariki dunia. Taarifa hii ipo ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Nitaka kufahamu Tanzania ilipo imara namna gani, na kila siku anasema kwamba hakuna rais bora ambaye alifanya nchi ikawa vizuri kama rais baba wa taifa Nyerere. Lakini wanasema kwamba Tanzania iko imara kivipi? Kuna nakala yako ya Habari Leo kurasa wa pili uweze kufahamu taarifa zaidi kiundani. Lakini anasema Mpango atoa maagizo matano ujenzi bwawa la Nyerere, kurasa wa 20 gazeti la hili la Habari Leo. Ndege mpya zaongeza zafufua safari ATCL, kurasa 20 gazeti hili la Habari Leo. Lakini yasema afya maliasili wataja vipaumbele bilioni 583 za IMF. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa pili ya gazeti hili la Habari Leo. Lakini katika gazeti la Jamvi la Habari la Oktoba 14 nasema Dr. Mpango atoa maelekezo mradi umeme Rufiji. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo inapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Serikali kumwaga CT scan hospitali za rufaa mikoa yote. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari. ATCL yaongeza safari mpya za ndani na nje ya nchi. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Jamvi la Habari. Mali za bilionea Mrema zauzwa kulipa madai ya wafanyakazi. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 4 ya gazeti la Jamvi la Habari. Lakini katika gazeti la Majira taarifa ambayo iko hapa juu inasema marufuku polisi kwenda lindoni na neti za mbu. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Na taarifa nyingine inasema ATCL yaongeza safari za ndege. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Mwanamke auawa kwa tuhuma wizi wa pikipiki. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Lakini pia taarifa nyingine inasema CCM yaipongeza ACT kwa kushinda ubunge Konde, ukurasa wa 16 katika gazeti la Majira utakutana na taarifa hiyo. Lakini ofisi za Chadema za chomwa moto, ukurasa wa 4 utakutana na taarifa hii ndani ya gazeti la Majira. Naam, lakini katika gazeti la Mwananchi taarifa ambayo iko hapa inasema sababu makinikia kutosafirishwa tena. Unaweza kupata katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini mahakama ya rufani kumsikiliza mjane wa Mengi. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Lakini taarifa nyingine ambayo iko hapa inasema miaka 22 kifo cha Nyerere. Askofu Niwemugizi, Nyerere angekuwepo angeicharaza watu viboko.
Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Lakini nasema kiama kwa wenye gereji bubu. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Kenyatta akataa uamuzi wa ICJ. Ukurasa wa 27 utakutana taarifa hii ndani ya gazeti la Mwananchi. Mali hoteli ya Impala zapigwa mnada. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Na hizo ndizo zilikuwa taarifa katika gazeti la Mwananchi. Lakini Mwanaspoti wenyewe pia taarifa ambayo iko hapa juu anasema mwamba akatisha, Pogba amsha dude, Keni kawa mdogo. Naam, hiyo ndizo zilikuwa taarifa katika vichwa vya magazeti kwa siku hii ya leo. Na natumaini tayari nimekufikishia taarifa ambazo unapaswa wewe kufikishiwa. Lakini pia kama mwanafamilia wa Serengeti TV, unatakiwa ufanye kitu kimoja, uweze kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube, lakini pia kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, kwani tuna mambo mengi ambayo tunayaweka kwa niaba yako wewe mtazamaji wa Serengeti TV ili kufahamu mambo mengi ambayo yanaendelea. Tunatumia mitandao mingi na ni karibia yote ambao Facebook tunatumia Serengeti One TV, Instagram tunatumia Serengeti TV, Twitter tunatumia Serengeti TV, lakini pia kwenye blog yetu ambayo inakupa nafasi ya kufahamu stori nyingi nje na habari maalum, lakini stori nyingi za mtaani, stori ambazo zinagusa maisha ya watu katika kila nyanja, kila sekta sisi tunagusa katika blog yetu ambayo ni www.serengetitv.com. Ukifika hapo, kutembelea hapo, utaweza kupata taarifa nyingi ambazo kila siku kwa taarifa mpya na wewe mtazamaji kama na familia Serengeti TV unaweza kufaidika nazo. Hii ilikuwa ni meza ya magazeti kutokea hapa Serengeti TV, na mimi kuwa ni Muhammad. Nikutakie tu siku njema na kumbukizi njema ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 14 Oktoba.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.